Filamu inaanza nchini Urusi ambapo familia ya watu watatu wamekaa kando ya mto wakifurahia muda wao. Mdogo wao ambaye anaitwa Sergei anajisifia kwa kaka yake mkubwa na mama yao kuwa amepanda juu ya mti. Ghafla ndege za kivita za Wajerumani zinapita angani. Mama anawaambia watoto wake wajifiche haraka kwenye vichaka, lakini yule mdogo wa miaka 6 yeye anasema haogopi. Kwa ujasiri anarusha jiwe fulani kuelekea kwenye ile ndege. Cha kushangaza ni kwamba anaipiga ile ndege na inalipuka. Lakini anapogeuka kuiangalia, familia yake haipo tena. Sergei anaamka kwa hofu kutoka kwenye ndoto na kuanza kumuita mama yake. Mara ghafla kuna mtu anagonga mlango. Anakimbilia mlangoni, lakini badala yake alikuwa ni jirani yake mwanamke mmoja akiwa na hofu. Anamshukuru Mungu kwa kumkuta hai na kumwambia kuwa mama yake na kaka yake wameshauawa. Mwanamke akiendelea kuzungumza naye akisema anataka kubaki nyumbani kumsubiri mama yake. Mwanamke huyo anamwambia kwamba Wajerumani wamevamia na lazima akimbie. Wakati huo huo askari wanakaribia nyumba hiyo. Mwanamke anamwambia Sergei atoke kupitia dirishani, lakini yeye anapigwa risasi na kufa kabla hajaweza kujiokoa. Sasa Sergei wa miaka 6 yuko peke yake bila familia wala rafiki. Anakimbia kutoka nyumbani na kuona mtaa mzima ukiwaka moto nyuma yake. Anawaita mama yake na familia yake huku akikimbia bila kujua anapokwenda. Baada ya muda anajikuta katikati ya msitu. Anaanza kumuita mama yake aje kumchukua kwa sababu amepotea. Usiku huo analala porini. Asubuhi inayofuata anakunywa maji mtoni, lakini askari wa adui wanapokaribia, akijua ni hatari, Sergei anajificha ndani ya mizizi ya miti. Nyoka anapita karibu naye, anamshtua sana, lakini hatoi sauti wala kukimbia. Anaogopa askari zaidi kuliko nyoka. Askari wanapita na kuondoka. Sergei anakula mabaki ya chakula walichokuwa wamekiacha. Hata hivyo, mwishoni mwa siku mtoto amechoka sana. Hajala mlo mzuri kwa siku mbili na amekuwa akitembea bila mwelekeo. Anaanguka lakini anaendelea kutembea. Njiani anaona matunda pori na kuyala. Ghafla mlipuko unatokea nyuma yake. Anapata kizunguzungu na kuanza kuona ndoto za mtu aliyekuja kumsaidia. Hata hivyo, kwa ujasiri anasema haogopi. Baada ya muda anaanguka na kupoteza fahamu. Akiwa amelala, askari wawili wanamkuta. Tukio linahamia kwenye kambi la jeshi huko Urusi, ambapo kamanda Kuznetsov anawasubiri askari wake wa doria. Wanawasili wakiwa na mtoto aliyedhoofika na kujeruhiwa. Wanapomwambia kuwa wako upande wake, Sergei anafunguka na kujitambulisha. Askari wanacheka kwa upole wa mtoto anaposhikana mkono na kamanda. Askari wanampenda sana mtoto na kumzunguka. Wanampa maji na chakula. Hata kamanda mwenye ukali anaonesha huruma. Muuguzi aitwaye Katya anamfunga vidonda na kuvutiwa na haiba yake. Sergei anamuomba amchoree tanki kwenye jeraha akisema anataka kuwa askari atakapokuwa. Askari waliojeruhiwa pia wanazungumza naye na kumhurumia. Sergei anavutiwa na ujasiri wa kamanda, naye kamanda anajibu maswali yake na hata kumruhusu ashike bastora yake ya heshima. Mtoto anajivunia tanki alilochora na kusema yeye pia ni askari. Anajisikia salama na mwenye furaha. Katya anamuuliza kamanda jina la mtoto, lakini kamanda anasema haitakuwa salama na anataka kumpeleka kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Licha ya hilo, askari wanatumia muda wao wote na Sergei. Wanamletea chakula walichotumiwa na familia zao na hata kumpa tarubini acheze nazo. Siku moja askari anamuomba kamanda amruhusu mtoto abaki na kikosi kwa sababu wameanza kumchukulia kama wao. Uwepo wa Sergei unapunguza uzito wa vita mioyoni mwao, lakini kamanda anasisitiza kumpeleka kwenye kituo cha kulelea yatima kwa ajili ya usalama wake. Siku inayofuata adui wanashambulia na askari wengi wanauawa. Gari linakuja kumchukua Sergei. Kamanda anamfungua kamba na kumpa zawadi ya heshima ya mbao. Mtoto anamkumbatia kamanda akisema anaogopa kwa usalama wake. Kamanda anaguswa na moyo na kubadili uamuzi. Anamruhusu Sergei abakie na askari. Usiku huo askari wanafurahi sana. Kamanda anamvalisha sare naye anakimbilia huku na kule kama askari halisi. Wote anamuita askari wao mdogo. Ghafla Wajerumani wanashambulia kwa anga. Sergei anapelekwa mahali salama. Sergei anataka kusaidia, hivyo anawapelekea maji. Askari mmoja anamuomba amsomee barua kutoka kwa familia yake kwa sababu macho yake yamefungwa kwa bandage. Sergei hawezi kusoma, hivyo anaanza kusimulia kwa kubuni, Akisema askari yuko salama nyumbani. Askari anaposema hana familia, wengine wanamwambia aendelee kusikiliza hadithi. Sergei anawasomea wote barua kwa namna hiyo na kuwapa moyo. Sergei anaomba apewe kazi na anapewa jukumu la kugawa barua. Analitekeleza vizuri na hata kuwafanya askari wacheze naye. Siku moja anatumia darubini na kuona mguu wa mtu ukijificha kwenye marundo ya nyasi. Anakimbia na kuwaambia askari. Wanamfuata na kuwakamata wapelelezi wawili wa Kijerumani. Sergei anasifiwa kwa akili yake. Usiku huo kamanda anamuonesha nyaraka za kumlea. Sasa rasmi ni baba yake. Sergei akijua kamanda anampenda Katia, anajaribu kuwasaidia wakili hisia zao, lakini wanamkuta Katia akizungumza na mwanaume mwingine na kudhani vibaya. Wajerumani wanashambulia tena. Sergei anasaidia kwa kusambaza risasi mstari wa mbele. Mawasiliano yanapokatika, askari anatumwa kurekebisha waya, lakini anaumizwa vibaya. Sergei anamuuliza yule askari afanyaje na yeye arekebishe waya. Mawasiliano yanarudi. Mtoto wa miaka 6 anaokoa maisha yao wote. Baadaye kamanda anakiri upendo wake kwa Katia na kumuomba awe mama wa Sergei. Kabla hajajibu, barua inawafikia. Wanahamishwa. Wakiwa njiani wanakutana na eneo la mabomu. Kamanda anaumia na askari aliyekuwa karibu naye anafariki. Sergei analia sana. Sergei analia na kumkumbatia kamanda. Wanapofika kambi mpya, jenerali anampongeza kamanda kwa kuwa na mtoto mwenye akili. Kikosi kinapewa bendera ya heshima na Sergei pia anapewa. Anaahidi kuilinda nchi yake. Usiku mmoja kambi inashambuliwa kikatili. Kamanda ananaswa chini ya kifusi. Sergei analia na kuomba msaada. Hatimaye kamanda anaokolewa, lakini Sergei anaumia mkono wake. Filamu inaisha kwa simulizi ikisema kwamba Sergei aliendelea kupigana na jeshi hadi Poland na leo anajulikana kama askari mdogo zaidi duniani. Hadithi yake ya kishujaa sasa imesambaa kote ulimwenguni. Asante sana kwa kutusikiliza. Tafadhali subscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kuzipata video zetu pindi tu tunapoziachia. Kwa heri.